Mtu kujiita kwa jina lisokuwa la baba yake ni makosa. Jiite hivyo hivyo tu, Walidi Kawambwa, hata kama hiyo Kawambwa huipendi, ndio hiyo hiyo. Usijibadilishe jina ukajiita kwa jina la watu wengine, ni makosa. Mtume anasema manidaa ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi faljannatu alayhi haram, muttafaqun alayhi. Mwenye kujiita kwa jina la asiyokuwa baba yake anakusudia kufanya hivyo na anajua kabisa kwamba huyu si babake, huyo pepo kwake ni haramu. Mnaweza kuona kitu kidogo tu, haifai. Jiite Walidi ibn Al-Hadi ibn Umar ibn Salim ibn Athmani ibn Abdurrahmani Kongwa Kawambwa. Endelea na majina yako hayo hayo, ndio nasabu yako, sawa. Lakini kujiita na jina la asiyokuwa mzee wako na unajua kufanya hivyo, faljanna, katika jambo hilo ni haramu. Hadithun muttafaqun alayh. Amri ya uduuhum ya abai, waiteni kwa majina ya baba yao. Na hiki mimi nakiona sana sasa hivi mpaka kwa wanawake. Tunakuja na ustaarabu sio wetu, ustaarabu wake zetu siku hizi tunawaita kwa majina ya sisi waume zao, sio sawa, sio au muone hilo. Mtu akishaolewa basi ndio nasabu yake inakatika kule, abaki vile vile Mwajuma binti fulani baba yake yule, isiwe Mwajuma binti wewe. Amuoni mama fulani, mama fulani. Hasa mtu akiwa mheshimiwa, mtu akiwa basi jina linakuwa na la mumewe. Mungu hataki. Ni udhalilishaji, ni udhalilishaji wa kijinsia. Daktari anasema ni kudhalilishana. Uislamu unataka abaki na jina lake lile lile uliomwolea kule, uzawijuka fulanata binta fulanin bimahriha kadha wa kadha, au ulimuita siku ile uzawijuka fulanata binta wewe Uzawijuka Fatimata binta Hilalin bimahriha kadha wa kadha wa kadha, basi abaki hivyo hivyo Fatuma binti Hilali, hata akiwa mkubwa, hata yeye akiwa mheshimiwa na wewe ukiwa mheshimiwa, ni kumdhalilisha ukimwita kwa jina lako, manake umemteka, umemnunua au umemzaa. Jamani, huu ndio Uislamu wetu, ndio Mungu hapa anasema Allahu yaqulu alhaq. Mungu anaendelea kubainisha haki. Uislamu ni dini nzuri. Ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya wazee wao. Kufanya hivyo ndio uadilifu zaidi, tena aqsatu kwa wizani wa af'ala inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Fa in lam ta'lamu abaahum, na ikitokea hamuyajui majina ya wazee wao, basi fa ikhwanu, watabaki kuwa ni ndugu zenu. Fi dini, katika dini, wa mawalikum, watabaki kuwa ni wapenzi wenu, rafiki zenu katika dini. Walaisa alaikum junahun. Hapa sasa Mwenyezi Mungu anapoza, na ndio uzuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake kuna watu washafanya hayo, saa nyingine wako hapa hapa. Je, hukumu yao ni nini? Inawezekana hapa mkewe anaitwa binti yeye, yupo hapa pana anasikiza hii tafsiri. Mama mkewe huko anajulikana mtaa mzima kule, na saa nyingine mtaani pale yeye ana duka na yeye anaitwa Salim, mkewe anaitwa, naenda kwa mama Salim. Sasa ingine ndio hivyo, ishatokea, usiwe na wasiwasi. Sikiliza maneno haya. Mungu anasema walaisa alaikum junahun, hapana lawama juu yenu, fima akhtatum bi, katika yale mliyokosea pasi na kujua. Kama mlikuwa mnafanya hivi na hamkuwa mnajua, hamna lawama, kwa maana hamna makosa. Afallahu amma salaf, Mungu amesamehe yaliyokwisha pita. Sio makosa ulifanya hukuwa unajua. Na hapa ndio tunapopata faida ya kwamba zinapowekwa durusi hizi darasa, tukimbilieni ili tupate kujua maisha anayoturidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila siku wewe kila ukiliona darasa wewe unajua sana, unaondoka hujui kitu. Hebu angalieni, tumekaa hapa dakika 10 hizi 15, tumepata mangapi? Machache tulipata leo, mengi tumeonyeshwa chungu mzima hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimekaa hapa nafasiri tu kwa kiasi alichojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haya ndiyo maisha anayotaka Mwenyezi Mungu tuishi. Sawa? Kwa hiyo tukiweka darasa hizi, njooni darasani. Na wakati mwingine darasa hizi za kuweka misikitini zinakuwa nzuri zaidi. Wewe ushaingia msikitini, nuia itikafu, kaa pale. Hapa mmepata mambo mengi, pamoja na mimi tumepata mambo chungu mzima, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhifadhia huko. Lakini pia maisha yetu yatakuwa maisha mazuri hapa kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija darasani utayaona haya. Sawa? Alaisa alaikum junahum fima akhtatum, hamna lawama katika yale mlioyafanya makosa, lakini pasi na kukusudia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'u wan-nisyan wama stukrihu alayhi. Inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'a wan-nisyana wama stukrihu alayhi. Hadithun sahih. Hakika Mwenyezi Mungu amewasamehe umma wangu au ameniondoshia mimi makosa kwa umma wangu. Hapa inaonekana kitu kikubwa hicho, kwamba kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi ndio tunapata hayo matatu atakayokuja huko mbele. Inna Allah tajawaza li an ummati, kwa sababu yangu mimi Mwenyezi Mungu amewasamehe umma wangu mambo matatu. Cha kwanza al-khata, yale makosa waliofanya pasi na kujua kama haya ni makosa. Mtu anajikuta anafanya maasi makosa, lakini hajui kama yale ni nini, ni makosa. Mwenyezi Mungu hayo anasamehe kwa kutojua, na ukijua tubia pale pale, pamoja kwamba umesamehewa. Innama tauba ala alladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qaribin. Umeona uzuri wa dini yetu. Toba ni kwa wale ambao kwamba wanafanya maasi pasi na kujua, kisha wakatubia pale kwa pale, si wanangojea kesho na kesho kutwa kwamba inshallah kesho inshallah, kama tulivyosema juzi darasani hapa, iyyakum wa taswif fa inna taswifa hablum min habaili shaitan au hablum min habaili ibilisa. Jitahadharini na kesho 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 nitasoma, kesho nitaingia darasani, kesho nitaswali, kesho nitatubia, kesho nitafunga, leo haina haja kufunga, kesho nitaacha mie. Acha leo, unachoambiwa kuacha kiache leo, usingojee kesho na kesho kutwa. Hii kesho kesho ni kamba miongoni mwa kamba za Ibilisi anaovutia hizbu yake. Tumeelewana? Kwa hiyo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ametusamehe sisi kwa sababu yake yeye mambo matatu: kile tulichofanya kwa kutojua, cha pili tulichofanya kwa sababu ya kusahau, cha tatu kile tulichofanya kwa kulazimishwa na mwenye uwezo wa kutolazimisha. Lazima uongeze neno kama sheria inavyosema, kile tulichokifanya kwa kulazimishwa na mtu mwenye uwezo wa sio unalazimishwa na mtoto mdogo, kunywa maji, nakwambia kunywa maji, umefunga funga nini? Kisha kwa ugopa usipokunywa maji atalia, ukanywa nini? Mastukrihu alayya, huyo hana uwezo. Lazima yule mlazimishaji awe na saitara, ana satwa, ana nguvu, na kile alichokwambia kunywa maji la sivyo na kuua, uhakikishe nisipokunywa ataniua, basi yani hapo yani tumeelewana. La dharar wala dhirar, wanasoma hawa katika kaida mashehe wetu, Mungu awape umri mrefu. Lakini Mungu atawalaumu na atawaadhibu ma taamadat qulubukum, kwa yale yaliyofanywa na nyoyo zenu kwa kukusudia.
Yale tuliyoyafanya kwa kukusudia, yale tena Mungu anatulaumu nayo. Unakusudia kabisa, una kwamba sasa ngoja ili unalo, Mungu atukinge nalo. Basi hata kutizama kwa kukusudia, ngoma unayo. Lakal ula wa alayka thaniya. Ya fulani la tutbi'i nadrata nadra fa innama lakal ula wa alayka thaniya. Ile umekaa hivi ghafla kimepita kitu umekiona, basi haraka haraka tazama. Hili jicho la kwanza ulioonea, na hata kama kidogo likakuathiri, maanake kuna vitu vingine ukiviona haraka haraka vinapenya ndani ya moyo. Sasa, si mchezo kitu kile. Basi lakini usirudie tena kuangazia. Ndio la tutbi'i nadhara nadhara, usifuatishe kutizama kutizama kwa pili, usifuatishe kutizama kwa kwanza kutizama. Yani umetizama ile kwanza umeona, lakini unataka kuona vizuri. Sasa hii ya kutaka kuona vizuri imekwisha. Sawa. Fa innama lakal ula, lile la mwanzo ni lako wewe, halina makosa, lakini lile la pili ni lako, utaku.